Mashikala obino mayone na mawane
Mama Yesu amani ndani mwako.
mashikala obino acha
Acha uonekane hata kama kipindi ni kigumu. Baba, ulisema ya kwamba kuna wakati wa kila muda, na huu muda Bwana Yesu Kristo kwa kweli ni muda wa uchungu, muda wa kulia, vilio.
amawane nawana mawane mawane nawachabenima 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 amawane
Lakini kama hivyo ulivyoahidi ya kwamba Yesu, amani yako itadumu ndani ya mioyo yetu, kwa sababu ni amani ambayo inapita fahamu ya dunia.
mawane ma mwisho mawane takyo mawane
Acha tuombe amani yako hiyo idumu ndani ya mioyo yetu, ndugu na marafiki.
mawane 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 kashikala obi matakyo
Acha amani yako ionekane hapa tunapoanza ibada hii.
mawane
Acha amani yako itulie ndani ya mioyo ya wote ambao wameguswa hapa. Baba, tunakushukuru na tunakutumaini ya kwamba utajibu katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Wamama tungesaidiana.
Kama
Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote na rehema yake kwa furaha. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni.
Mayala ekaola bana mayala.
Utaisha, lakini ni safari. Kwa hiyo tutegemee Bwana
Amena.
Siwe. Tafadhalini dada zangu, ningependa niwasihi neno hili. Tafadhalini sana. Tunapofika mahali tunaenda kuzika, ni lazima yetu walio wa Kristo tutambue tuko hapa kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa kweli tuna huzuni nyingi, tunaumia, lakini ni lazima tuvumilie ili tupate muda mzuri wa kumwacha ndugu yetu katika amani. Haitafurahisha na haitapendeza wakati tunakuja kwenye maziko alafu tutoke tena tunakuwa tunaita ambulance kwa ajili ya wagonjwa wengine. Haitopendeza kuwa hivyo. Maandiko yanatuambia ni lazima tutambue, tuwe na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kutulia, dada zangu. Najua mna huzuni sana, mnaumia sana, lakini hamna chochote mtakachokifanya kwa ajili ya yeye ametuacha. Ni lazima tutulie, tufanye programu zote kwa amani, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zitutawale kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Tunaona Adamu alipoumbwa kuna watu watatu ambao waliingia katika tatizo. Kuna nyoka, kuna mwanamke na kuna mwanaume. Na katika mambo yaliyotendeka hapo Eden, tutaenda kuona habari za mwanaume. Sababu wakati alipokula tunda Adamu, kwa ajili ya Adamu, laana Mungu aliyoitoa kwa Adamu ndio iliyesema kwa ajili yako wewe Adamu, ardhi, yani ulimwengu wote umelaaniwa kwa ajili ya wewe Adamu. Sababu ukiangalia hapa kuna laana za watu watatu. Nyoka alipewa zake, mwanamke alipewa zake, na mwanaume alipewa zake. Na kwa sababu tu ya muda na pia hali ya hewa tunaiona jinsi ilivyo sio nzuri kwetu, tutasoma tu kwa kifupi sana. Sura 3 kitabu cha Mwanzo na mstari wa 19. Nimesema kama tutazungumzia laana alizozipata Adamu. Ukianza kuzisoma huko juu, nimekwisha kusema kwamba kwa ajili ya kula kwa Adamu kula tunda, ndipo Mungu akasema ardhi ililaaniwa. Haijalaaniwa kwa sababu ya nyoka, haijalaaniwa kwa sababu ya mwanamke, ililaaniwa kwa sababu ya Adamu. Ndio vitu vyote vikapata laana. Na hapa kwenye mstari wa 19 ndio nitasoma. Mungu anasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudia ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Amen. Kama tukijifunza vizuri, ni kweli kifo Mungu alikifahamu kipo. Kabla ya Adamu hajakula tunda, Eva hajakula tunda, Mungu alifahamu kifo kipo. Sababu Mungu alimwambia mwanadamu, usile tunda hili, siku utakapokula tunda utakufa. Yaani Mungu alijua kifo kilikuwepo. Amen.
Amen.
Kama mtu akikwambia kusema Adamu na Eva ndio walileta kifo, ujue huyo mtu anakudanganya, sio Biblia hiyo. Mungu alijua kifo kipo. Na Mungu alikuwa na mpango wa mwanadamu kuishi milele. Na ndiyo maana Yesu Kristo amekuja kuzaliwa ili ule umilele tuupate. Tutaupata ule umilele tukiishi ndani ya Kristo peke yake. Kama tungefanya nini?
Tujiinue, tujipandishe, tujifanye vyovyote tunavyotaka. Kama tuko nje ya Yesu Kristo, hukumu inatungoja tu, tutahukumiwa. Lakini watakaoishi katika Kristo hawahukumiwi, weko huru kabisa. Ukiishi ndani ya Kristo hauko tena chini ya hukumu. Ukiwa ndani ya Kristo hauko chini ya laana. Amen.
Amen.
Lakini unapojivuruga vuruka, wewe ujue uko unaishi chini ya laana, na unayoyafanya unafikiri utayaona mbinguni. Hapana. Vichapo vingine tutaanza kuviona hapa hapa tulipo. Tembea katika mji utaona kuna vijana wadogo sana, vijana wazuri warembo sana. Utaona mtoto mdogo labda miaka 30, miaka 40, ana manyumba ya magorofa na nini na nini. Lakini hebu chunguza maisha ya huyo mtu, utaona jinsi wanavyoishi. Maisha mazito sana. Kuna watu wanaishi kwa kunywa dawa kuanza asubuhi, mchana, jioni, kila siku. Vichapo ambao watu wanachapwa na Mungu, na hata ukiombewa huwezi kupona magonjwa kama hayo. Mungu akikuchapa hakuna mtu anaweza kukutolea ile machapo ya Mungu aigeuze kuwa salama. Hakuna. Ni lazima tujitahidi, ni lazima tujitahidi kuishi ndani ya Kristo, sababu ahadi iko wazi, sisi sote tutakufa, lakini baada ya kufa kuna uzima ambao umeletwa na Yesu Kristo. Ikiwa kifo kililetwa na mtu mmoja, na uzima pia unaletwa na mtu mmoja, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mtu wa Mungu, jiangalie jinsi unavyoishi, jiangalie jinsi unavyojifanya, jinsi unavyojiinua, jinsi unavyojitantamura katika ulimwengu. Haujapita waliotangulia kamwe. Unafikiri una kiburi sana, unaelewa sana, haujakuwa mjuzi kushindia waliotangulia. Unafikiri una mali sana, una vitu vingi sana, haujashindia waliotangulia. Wote walienda. Jiulize maisha yako baada ya kifo una nini? Umetenda hivyo, wewe katika udongo utarudia, sababu wewe ulitwaliwa katika udongo. Wewe ni mavumbi na katika mavumbi utarudi. Na neno hili likae kwetu kwa jina la Yesu. Amen.
Amena. Sawa, takazia kidogo neno hilo, sababu watu wengi tukiwa kama sehemu kama hii ndio tunaona huzuni wa kifo, lakini kila mwanadamu ana kifo katika mgongo wake, ana kifo katika moyo wake, ana kifo katika mwili wake. Popote unapotembea ujue kifo kinakufuata. Popote unapokwenda ujue ninaenda huku, lakini nina kifo. Na ndio maana inasemekana ukienda safarini usisema nimeenda nitarudi kesho. Labda utangulize sema nimeenda, Mungu akipenda nitarudi. Amena. Amen. Mungu akipenda nitarudi, sababu kifo akijali safari. Unaweza kuwa safarini inakukuta huko. Kwa hiyo tu watu wa kumtegemea Mungu. Kuna mwimbaji aliyoimba hivi: siku okoselinga omoni ngai yuma likambo te talatala ekosi yo kitoko yabo mwana ekosilaka. Amena. Amena. Wewe unajiona uko mrembo, wewe unajiona uko mzuri, usidanganyike na kioo. Talatala ni kioo ya kujiangalia. Sababu wengi wanajiangalia mimi ni mzuri sana. Uzuri wako useme chochote, ni lazima ujue uzuri wako uweke kwenye asili ya kumtegemea Mungu. Sababu ukitegemea Mungu na uzuri wako wote utaona uso wa Bwana. Amena. Amena. Kwa hiyo tusitie uzuri wetu kwa ajili ya dunia. Dunia inasemekana tushinde dunia, tusishindwe na dunia. Sababu dunia ina mambo mengi tunayaona na macho haya, tunayaona ni mengi mazuri tena matamu sana. Lakini ukiyafuata hayo ni ya muda, hayo tusiyoyaona ndio yataishi milele. Na hili neno tunalisema sababu litujenge sisi wanaoishi, litusaidie, sababu mtu anaosikia neno ni lazima awe mtu mwenye kuwa na mabadiliko. Tubadilike tabia zetu.
Tubadilike hali zetu, tuwe watu wenye kupendana, tuwe watu wenye kushirikiana, sababu Mungu ni ushirika. Amena.
Amena.
Kwa hiyo tuwe watu wa kujitahidi, tusijivunie sura, tusijivunie uzuri. Uzuri wa dunia inapita. Hata huyu mama alikuwa mrembo sana, lakini wakati umefika ametuacha. Ni hivyo, ni hivyo tu. Kila leo watu wanaondoka, kila leo watu wanazaliwa, lakini tujue mwisho wetu. Sababu alisema bora mwisho kuliko mwanzo. Kama ulianza vibaya kwa ujana wako, ujue kwa ukubwa wako, uwe mtu mwenye kujua haya ninayoyafanya ni mazuri kwangu, napata faida gani? Ukijua hayo tu, wewe utaokoka. Yaani tuko hapa sisi sote ni Wakristo, na tujue Mkristo ni nani. Mkristo ni mtu anayefuata nyayo za Kristo, na nyayo za Kristo zina shuruti zake. Usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ndio basi. Na ukishafanya yale Mungu anapenda, basi hauna njia la kufika mbinguni, utafika. Amena.
Amena.
Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amena.
Mbona yataisha kabisa baada ya
Endelea.
siku hiyo.
Kwa udongo. Na tunapofika makaburini tunahakikisha kweli tunarudi kwa udongo. Na hii ni ahadi Mungu mwenyewe aliisema na hakuna atakayekwepa. Mavumbi na mavumbini utarudi. Familia tuweke udongo, tuagane na ndugu yetu.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi. Aliyeingia rohoni
Kwa ajili ya familia niseme tu tunashukuru sana kwa jitihada hizi nzuri ambazo wanafamilia wote wa Buffalo na wenye kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kushirikiana nasi katika majonzi haya makuu. Tunawashukuru sana sana sana, na tuendelee kama na hivi, tuendelee kama na hivi, isiishie kwetu tu kwa mama yetu hapa, tuendelee hivi hivi kama Wabondo, kama wana Buffalo wote kwa jumla, makabila yote tuambatane kama na hivi. Ni vizuri sana, inapendeza. Hii inapendeza sana na Mungu anapenda hii. Na kwa kumalizia, naweza nikapitia tu kumbukumbu moja ile ambalo limesemeka pale tulipokuwa pale mochwari kwamba tutakapotoka mahali hapa tuelekee pale kwenye ukumbi ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha zoezi hili pale. Sote tuelekee pale jamani, twende pale tunywe maji ya kuweza kuagana na mama yetu ambaye tulikuwa tumempenda sana.